Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kila kitu, ningependa, kuna wenzetu walikuwa hawakosekani katika shughuli kama hini. Nikitaja jina si maana wengine hawatambulikani, lakini ni maana wengine siwajui ni kina nani, lakini yeye ambao kwamba walikihudhuria kwa ajili yake naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajua. Lakini nikitaja ndio kikao cha kwanza katika daura twamkosa shangazi yetu Maimuna Dini. Ni haki kukumbukwa sehemu kama hini, na ndio faida ya kuhudhuria vikao vema. Kila mmoja atakumbuka pale anapohudhuria. Utakumbukwa na wale ulikuwa ukihudhuria na wao, kadhalika lile uliokuwa ukilihudhuria litakukumbuka, sawa lile uliokuwa ukilihudhuria ni la kheri au sawa lile uliokuhudhuria ni la shari. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila mahala pa shari, lakini ujue kuna sehemu zitakuwa zikikukumbuka. Hii ni dhamia, itakukumbuka ulikihudhuria katika jambo gani, na sehemu nyingine zozote zitakuwa za kukumbuka ulikihudhuria katika mambo gani. Kwa hiyo fikiria ni wapenda ukumbukwe na jambo gani na sehemu gani baada ya wewe kuondoka. Angalia leo ni namadhiji tu, hii ni mfano shangazi yetu Maimuna Dini, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na wengine waliotangulia. Tumeweza kumkumbuka sehemu kama hini, na yeye Mwenyezi Mungu awakumbuka wale waliokuwa wakihudhuria au wakitamani kuhudhuria mambo kama haya, lakini udhuru likiwafunga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuwa kwenye msafara na watu. Walipokuwa safarini, aliwaambia maneno kama haya, napenda muyasikie kwa vizuri. Aliwaambia, innal qauma bil Madina, kuna watu tumewacha Madina. Ma salakna shi'ban, hatukati njia yoyote ya vichochoro, wala qata'na wadiyan, wala hatupiti katika jangwa lolote, illa wahum maana, ila na wao wako na sisi kwa yote tuyafanyao. Na wao wako Madina, sisi tuko nje ya Madina. Habasahumul udhra, sababu iliyowafanya wao wasiwe na sisi kimwili ni udhuru. Huyu mgonjwa, huyu humliwaza mgonjwa, huyu ana hili ambalo kwamba lakubalika kisharia. Kwa hiyo hakikisha katika mambo ya kheri usikae nyuma nyuma, ila kwa udhuru ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataukubali. Na kubwa zaidi niwaambie mama zangu, maukhti zangu, mabinti zangu, kubwa zaidi ni hili: mkutano wowote, kikao chochote, huwezi kukihudhuria ila kwa idhini ya mpangaji na ruhusa ya msimamiaji wa ule mkutano. Kwa hiyo uelewe, mkutano wowote ambao kwamba ni wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kwenda bila idhini yake kabisa. Ukijiona wewe katika mikutano ya kheri huendi, jua yeye hajakutakia uhudhurie kwenye mikutano yake. Jiogopee nafsi yako, na ukijiona wenda, muombe Mwenyezi Mungu akupe yale yapatikanao mambo kama yale. Manake si uhodari wako, si ujanja wako, si nafasi yako, si upangiliaji wako, ni taufiki ya Allah jalla jalalu. Kwa hiyo ni muhimu kupenda kuhudhuria kwenye vikao vya elimu, vikao vya kheri. Kwa hiyo tumsomeeni qul huwallahu tatu, tuwatilie Fatiha, tumsomeeni yeye na wazee wetu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe dhambi zao, awatakabalie mema yao, na sisi kadhalika ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tuishi maisha ambayo kwamba tutafurahikia tukikumbukwa baada ya kuondoka, na tuhitimishe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na mpangilio wa nidhamu ya daura, huwa kuna kitabu cha someshwa, na kitabu chenyewe ni cha kuelezea masala ya ndoa. Vitabu vingi vasomeshwa, lakini kuna darasa maalumu lazungumziwa kuhusu masala ya ndoa. Kwa bahati leo tuko katika masala ya talaka ya khulu. Ningependa nigusie nyuma kwa sababu wengine watashtuka, he, ustadhi leo ametupangilia nini? Tukija tu tuambia talaka ya kununua, amesikia sisi tutaka kuachwa. La, hili ni darasa laendelea. Hatukuja kuelezea haya leo kwa kukusudia kukwambia haya na wewe nenda kanunue talaka. La, ni masala tumeanza silsila kuanzia mwanzo wa ndoa, kabla ya kuifunga ndoa mpaka tumefikia hapa. Nigusie tu kidogo nyuma, kisha tuingie katika hapa kidogo insha Allahu taala. Katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alituumba sisi wanadamu na akajalia ni mbea mbili, mbea ya kiume na mbea ya kike. Baada ya kuumba mbea ya kiume na mbea ya kike, akajalia kila mbea yamuhitajia mwenzake. Mwanamume amuhitajia mwanamke na mwanamke amuhitajia mwanamume. Na ndio Mwenyezi Mungu akaeleza wazi katika Qur'ani kwamba mmoja asijione kwamba mimi mwanamke nimewekewa mimi na mwanamke aone mwanamume nimewekewa mimi. Kila mmoja amewekewa mwenzake. Akatwambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, maana nyinyi wanaume muko tupu, muko uchi, hamujajistiri. Hakuna stara ambayo kwamba itaweza kuwa ni stara haswa kwa mwanamume kama kuoa mwanamke. Mwanamume yoyote ajistiri vyovyote, ikiwa hajaoa, na maana hajapata vazi ambalo kwamba la kumkamilisha ile stara iliyoko, awe kwa umri wowote, mtansamehe manyanya na mabibi na mahababa, lakini huu ndio mwelezo ulioelezwa ndani ya Qur'ani kwamba wanawake ni vazi la wanaume, na vazi latulikiwa ni lenye kustiri upungufu, kwa sababu mtu asovaa vazi huambiwa uko aura. Aura ni upungufu, naqs. Mtu akiwa tupu huwa amepungua kitu, kwa hiyo lazima apate cha kuweza kumstiri kile kitu. Mwenye kumstiri mwanamume ni mwanamke. Na Mwenyezi Mungu akaelezea tena, wa antum libasul lahunna, na wao wanawake pia, sura wanavyojifunika, sura watakavovaa, mavazi aina tofauti tofauti, lakini haswa vazi lao ambalo kwamba ni muhimu ni nyinyi wanaume. Kwa hiyo yoyote ambaye hayaoa katika wanaume, yoyote hayaolewa katika mwanamke, ayuwe bado hayapata lile vazi haswa ambalo kwamba ndio alochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa yatuonesha namna gani umuhimu wa ndoa. Ndoa ni kitu muhimu. Ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndiyo agreement peke yake ambayo imeitwa ni mithaqan ghalidha, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hakuna agreement nzito baina ya wanadamu wanaoifanya kama agreement ya ndoa. Lakini masikitiko, hakuna agreement sisi tumeichukua rahisi kama agreement ya ndoa. Kivipi? Leo mtu akitaka kuwaka jambo, akitaka kuasisi jambo, akitaka kufungua jambo, ni biashara, ni ataka kwenda kusoma kitu chochote, ataka kusomea business management, ataka kusomea medicine, ataka kusomea engineering, ataka kusomea chochote atakachokisomea, mwanzo atakiangalia kina challenges gani, alafu ataangalia upande wa positive na negative ya kila upande wa lile somo atakalokuwa ataka kuspecialize nalo, ataka kufanyia takhasusi nalo, ajue sasa kusomea udaktari vipi, madaktari wana pesa bwana, Mshahara kwa juu na marupurupu kwa juu, na ufungue na ofisi yako kwa juu. Mtu akikuuliza swala tu, kutaka kukuona tu uso wako mpesa. Haya, ajue hiyo challenges gani? Mara madaktari hawalipwi. Yani ajue masala ya udaktari kwa ukamilifu. Chukua na baki ya mifano, sitaki kuitondoa. Lakini ila ndoa ni mtu memwona fulani basi henda mbio kama farasi wa kijini, mimi nampenda ule. Hamuyui, hula kwa kusimama, hula kwa kulala, ayua kuzungumza, hayui kuzungumza, ayua tangamano la ndoa, aijuaje ndoa? Bas madamu ule ndio mkimbiaji bora ulimwenguni, mimi namtaka ule ule. Ndoa tumeidhulumu sisi Waislamu. Na napenda nitanabahishe nukta muhimu sana. Kuna watu wana fikra ya kusema wasokuwa Waislamu wana raha sana. Kivipi? Atakaa na mwanamume mpaka aone huyu ndo atakaye kunifaa, sasa twende tukaoane. Fadhali na sisi Waislamu tungekuwa namna hii bwana. Mambo kwenda kutia mkono kizani, huyu huyu umetoka na dhahabu, huyu umetoka na kuni, huyu umetoka na joka. Wallahi sumbua akili. Namwambia nataka niwape fikra wale wenye fikra kama hii, niwaelezee kitu kimoja. Maadamu wale wamekaa wanatestiana, hawawezi kudhihiri ule ukweli wao ni namna gani mpaka watakapooana. Atajitahidi ule mume ajifanye mzuri sana ili kufikisha lile lengo la ndoa, lakini siku watakaokuoana, hata baada ya miaka 20, utaona kuna watu wameketi kinyumba, wengine huita nje ya boma, wakazana watoto wanne watano, siku walipooana ndo siku ya pili wakatana. Sababu sasa huyu ajua huyu ni mke wangu tu, sasa ndo ngoja mimi nidhihiri kwa sura za mume, na yule mke ajua huyu ni mume wangu, sasa ngoja mimi nidhihiri sura za mke, sasa mimi siye tena girlfriend, sijui ndo nani friend huyo. Lakini sisi Waislamu dini yetu imejengewa kwa misingi ya kuamini alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100%, wala usiwe na shaka ndani yake, na kuwa hakuna mpangilio uliopangwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila mpangilio huo ni mzuri sana kwa binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Baqara aliposema Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ameisifu Qur'ani, akaelezea Qur'ani ni kitu ambacho ni kitabu ambacho kwamba cha waongoza hao muttaqin. Alipoeleza sifa za muttaqina hakuzungumza kwanza akasema kwamba muttaqina ni wanaoswali mashallahu swala zote za faradhi na sunna. Hakusema ni wanaofunga saumu ya Ramadhani na Jumatatu na Alhamisi na za sunna zote. Hakusema ni wanaotoa zaka kisawasawa na sadaka kila siku. Hakukwambia kitu cha kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib. Kwa nini ikatangulizwa iman bil ghaib kabla wayuqimuna salata, kisha wa mimma razaqnahum yunfiqun? Kwa nini ikatangulizwa al-iman bil ghaib? Maana kutangulizwa al-iman bil ghaib, kuna mambo yamewekwa, hujui siri yake, hujui hikma yake. Salim amraka lillah, salimisha wewe, maadamu Mwenyezi Mungu amepanga namna hii, ndivyo hivi hivi, yeye ajua kuna hikma gani ndani yake. Leo mwanadamu ni mfano, atakuwa ana gari, gari kama lile alipolinunua ameambiwa hili gari latembea na diesel. Hasemi mbona kuna mengine yatembea na patroli, mimi hili hili langu nitakalitie patroli. Si patroli pia yatembeza magari? Ukimwambia bwana mimi nitakutilia patroli bure, bwana utaniharibia bwana, hili la diesel. Kwani lile la patroli hutembea halitembei? Hutembea. Lakini hili limeandikwa diesel. Hakaye akafikiria, ukamwona siku nzima amekosa akili. Kwa nini langu litumie diesel? Kuna siri gani hili mpaka litumie diesel? Kwa mpangilio gani? Basi mtengezaji amenena ni diesel, ni diesel, basi tosha, mimi nitatia diesel. Yuwasalima, yani yuwakubali bila itiradhi yoyote, bila kutaka kujua hili wala kile. Lakini tukija tu sisi Waislamu mambo ya Mungu, kuna hikma gani kufanywa hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hivi? Kwa nini?
Hii haitakiwi, haitakiwi. Yatakiwa in kana qal faqad sadaq. Ikiwa Mungu Mtume amesema, amesema kweli. Ikiwa Mungu ameamrisha, lazima yeye ajua kuna hikma gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea kwamba ataka huyu mwanamume amemtia ghariza, matamanio ya kuwa atamtamani mwanamke, na mwanamke akatiwa matamanio ya kumtamani mwanamume, akatuwekea kitu ambacho kwamba ni ndoa. Akatwambia fankihu ma taba lakum, oweni. Tukatakiwa tuowe na wanawake wakatakiwa waolewe. Lakini huku kuoana kuna process na mpangilio tumewekewa watu kabla kuoana. Akatwambia ikhtaru linutafikum, kabla hamujaoana jichagulieni, kabla hamujaoana jichagulieni. Leo matatizo, kesi nyingi, utasikia fulani, ustadhi, wajua nilikuwa sina akili sawa sawa, nilijichagulia tu sikuangalia. Mimi niliona nitapata angalau, ikiwa sikupata dhahabu nkuni, kumbe nimepata joka haswa limenikoma hapa. Ukiuliza tatizo mwanzo kule, wakati walipokuwa waiasisi ile ndoa hawakufuata mpangilio uliopangwa na sharia. Sharia imetuambia ikhtaru, jichagulieni, kisha ikatuwekea nidhamu, mwanamume huchaguliwa kivipi na mwanamke huchaguliwa kivipi. Akatuambia mkitaka kuchagua wanaume, idha jaakum man tardhauna dinahu. Kisha Mtume swalla sallam hakusema anayeridhikiwa, nyinyi mmeiridhika dini yake. Sasa huwezi kuiridhia dini mpaka wewe ijua dini, sababu wewe ukipewa pesa ukaambia bwana, angalia hizi ni zile mpya, hizi noti hizi, unajua hizi noti mpya mimi zilotoka hata sizielewi, hebu iangalia original au si original, mimi mwenyewe pia sizijui. Kwa hiyo huwezi kusema yule mimi namjua ana dini, ila ikiwa wewe waijua dini. Maana wewe tukikuuliza dini nini, sikuswali. Kwani wewe utafuta imamu nyumbani? Uliza dini ni kitu gani, muamala wake vipi katika kula halali, vipi katika kuiepuka haramu, vipi katika kupenda mambo ya kheri, vipi katika kuyakimbia mambo ya shari. Dini ni mambo mengi, na ukiitaka kwa mukhtasari, nenda kasome hijra ya masahaba walogura kutoka Makka kwenda Habasha. Umsikize Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu ardhah akimweleza Najashi, Mtume swalla sallam amekuja kutuamrisha kitu gani? Utayasikia yale mambo ya dini. Amekuja akatuamrisha kusema ukweli, akatuamrisha kuunga zao, wewe enda kuoa, enda kuolewa na mwanamume haneni na babake, haneni na mamake, unaja tena kwenda mbele. Maanake mtu kiwa haneni na mama, usiulize mama tu, basi mama tu, pengine mamake mkorofi. Hata mama akawa mkorofi vipi, huwaje wewe ukafikia mpaka mamako ukawa huzungumzi naye? Angalia jamanini, niwaambie kitu kimoja. Sote tukubaliana hakuna dhambi mbaya kama dhambi gani? Ha? Dhambi mbaya shirki. Kuna wanaotofautiana? Hakuna dhambi. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna dhambi mbaya kama shirki. Kwa hiyo tukubaliana hapo. Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu alivyoelezea umuhimu wa wazazi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Lao wakakulazimisha umshirikishe, sio wao tu ni washirikina, wakakwambia na wewe ufanye ushirikina. Mwenyezi Mungu asemaje? Wakate akakwambia fala tuti'huma, usiwatii. Baada yake wasahibuhuma fi dunya maaruf. Alhamdulillah, hatuna wazazi watuamrisha ushirikina, na ukiwa naye usimkubalie katika lile ya kuamrishalo, maana matatizo haya yako. Mume wangu niolea, uniolea, nenda kwa ule fulani atakupa zitu, ukizika basi hata licha kukuolea hata kukuotea hataota tena kwa ameoa. Na mwanamke maskini huwa laini sana, Leo matatizo ya kwenda kwa waganga makubwa. Hata ukimwona mwanamume utakuta sababu ya tini ni mwanamke. Nenda mume wangu fulani alikwenda kafaulu, mwangalie sasa na malori na manini na manini. La haula wala quwata illa billah. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu juu yula yote asema mimi sitaki mtu anishirikishe, lakini mzazi wako akikuamrisha unishirikishe mimi, usimkubalie katika hilo, lakini usimkate. Leo ni wangapi wamewakata wazazi wao, pengine tu hampendi mume wake. La haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo lazima tuweni makini, tuweni makini, wazazi wawe makini na watoto wao, wajue kuwalea malezi ambayo kwamba watajua namna ya kuchagua. Dini tuichague. Nyinyi wanawake mmeambia mtu angalie sisi wanaume, man tardhauna dinahu, mwanzo dini haitoshi, dini wa khuluquhu. Khuluq ni tabia, namna ya kuamiliana na wenzake, na tabia nzuri sio ule ambaye haudhi watu. Hiyo ni tabia nzuri, lakini uzuri zaidi ni ule ambaye akiudhiwa naye usamehe. Huyo ndio mwenye tabia nzuri zaidi. Wawili, mmoja haudhi mtu, lakini na wewe hukimgusa salala Muhammad. Mwingine haudhi na hata ukamuudhi yeye hakasiriki, husamehe, ajua kwamba wajua. Niwaambie kitu kimoja, mtu akikuudhi wewe huwa ni shetani ameniambia mimi nikuudhi ili shetani afurahi. Sasa wewe ukiudhika hukunionesha mimi, umemfurahisha shetani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuudhiwa na Myahudi, ule Myahudi alimuuliza, kwa nini usikasirike? Akasema, kwa sababu sitaki, nataka kumkasirisha alokutuma wewe unikasirishe. Na mimi maana sikukasirika, nataka kumkasirisha ule alokutuma wewe unikasirishe, maana shetani amekutuma uje unikasirishe, na mimi sitaki nimfurahishe yeye. Kwa hiyo mimi nisipokasirika shetani atakasirika yeye. Kwa hiyo mimi sikasiriki kwa ajili apate kukasirika nani? Shetani. Ukiona mtu hukasirika, ujua yeye humfurahisha shetani, na ukimuona mtu hakasiriki, jua yeye humkasirisha shetani. Sasa chagua wewe, wataka kumfurahisha au wataka kumkasirisha. Kwa hiyo tabia nzuri sio maana wewe humuudhi mtu na wewe ukiudhiwa hukasiriki. Huyu ndo mwenye tabia nzuri sana. Kwa hiyo wasia wangu, mamama zangu, tuwalee watoto kwa malezi ambao kwamba wataweza kuwatambua nyinyi ni mamama zao. Chaguo lolote likija mwanzo, atamwambia yule ataka kumuoa, nenda kwa mamangu. Sio bwana, mimi niolewao mimi, haolewi mamangu, nitajitagulia mimi mwenyewe. Tutasema we kijana bado hujajua wazee, na wewe mzazi hukumlea mtoto wako akutambue wewe kama ni mzazi wake. Kadhalika tuweni wa kweli katika masala ya kuchagua. Jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia mwenye kumchagua mume kwa ajili ya mali, henda mali akampoteza akamfanyisha kibri. Wacheni niwaambie ukweli, mutake msutake, wengi waliolewa na waume kwa ajili ya utajiri wao watamani kujinasua katika ile ndoa, hupata senti watakazo, lakini hawajapata ndoa waitakayo. Ile ndoa walikuwa waitakayo hawajaipata. Mume hana nafasi na mke, ni kazini tu, akiwa kazini uko kazini, na akiwa nyumbani uko kazini. Mwambie wewe taka nini bwana, sasa mimi nisipokwenda mbio wewe fikiri utaweza kutoka na gari, utarudia kwenye matukutuku. Subiri wewe, unaona mimi henda mbio hizi kwa ajili yako wewe. La, la, la. Mimi sitakuolewa na senti, nitakuolewa na wewe. Mume hana nafasi ya kukaa na mkewe. Na hiyo Jumapili ikifika, rafiki yake ima maskani au mipira, hana nafasi ya kukaa. Lakini ingekuwa wewe kabla hujaangalia amemiliki nini, wamwangalia athamini nini, aithamini ndoa. Si kila alooa ameoa kwa kwamba aithamini ndoa. Wengine wameoa kujificha manyara, wana yao wataka kuyapitisha, na sallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo tuweni makini makini sana sana sana.
Thamini dini, thamini akhlaqi. Ukizithamini hivi vitu viwili, mara nyingi huwa ni sababu ya kufaulu katika ile ndoa. Pili, ni makosa sana kuitia ndoa makosa. Mimi nimeolewa, siona raha ya ndoa. Jamanini, kuna tofauti. Kuna ndoa, kuna muoaji, kuna muolewaji. Lazima tutofautishe. Kuna ndoa ilomkusanya mimi na mke wangu ni ndoa. Mimi ni muoaji, mke wangu ni muolewaji. Kilotukusanya nini? Hii ndoa haina matatizo. Ima yatatoka kwangu muoaji, ima yatatoka kwa huyu muolewaji. Lakini hii ndoa yenyewe haina matatizo. Ni makosa tunapoikosoa ndoa. Fadhali kama sikuolewa. Kuolewa hakuna raha. Alokuambia wewe kuolewa hakuna raha, wendani wako aketi mswalani kila siku. Ndoa haina tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuwekea jambo ambalo lina tatizo. Sisi wanandoa ndo wenye matatizo. Wengi leo, mwingine hufika hadi ikawa nasallallahu salama wa talafia, kwambia bwana antaishi hivi hivi na si hivi hivi, yani ataishi kuweza kufanya tendo la ndoa bila ya ndoa, na hii haifai. Kwa hiyo usipate tatizo kwenye ndoa ukaitukana ndoa. Ndoa haina tatizo, tatizo liko kwa wanandoa. Haya masala ni marefu, na sisi wakati pia nao si mrefu, wakati ni mfupi sana. Kwa hiyo kuolewa yatakiwa uchaguzi, na napenda niwatanabahishe wanawake, jamanini, mamama katika ndoa toani ushauri, hamkukatazwa, lakini mama hapitishi ndoa, mama hazuii ndoa. Huu ndio ukweli. Mamama kutoa ushauri hamkukatazwa, lakini huna power ya kusema sitaki mwanangu aolewe. Waweza kutoa ushauri, sipendelei, sitofurahia, mapendelewa. Lakini lau mama akakataa ndoa, baba akaozesha, ndoa itasihi kisharia? Haisihi. Mimi nazungumza sharia, poleni mamama, si kwamba mimi nawadharau, naweka juu ya vito vyangu, lakini sharia lazima tuizungumze, ni shariatullah. Itakaye kumfurahisha kwamba ni shariatullah ni kuwa yeye amekubaliana na mipangilio ya Mwenyezi Mungu, na Mungu hakudhulumu akaiondosha ndoa kwa wanawake akawaatia wanaume, akasema ankihuhunna biidhni ahlihinna, mukiwaoa waoweni wanawake kupitia mawalii wao. Wali mwanamume mwanamke hakuna hata mahala pamoja mwanamke huwa ni walii. Angalia katika sharia kuna masala ya slave, hawa watumwa. Iwapo mimi nitakuwa ni mtumwa wa mwanamke, mwanamke ni kiakazi, yani ni kiakazi wa mwanamke. Sasa tupige mfano huo ndio itakuwa sawa. Kuna huyu Dadun amemilikiwa na Hindu. Kwa hiyo Hindu ni bwanake nani? Ni nanake nani? Dad. Huyu Hind ataka kuolewa, huyu Dad ataka kuolewa, Dad ataka kuolewa na nanake, manake kiakazi hatumuulizi baba, huuliza bwanake. Lao kiakazi ilikuwa ni wangu mimi, hata kama ana baba, mimi ndo nitamuozesha, si babake. Lakini sasa ule kiakazi ni wa binti yangu, sasa ataka kuolewa, nani wali wake? Lao ingekuwa aolewao ni binti yangu, si ndo alomiliki ule kiakazi? Atamuozesha nani? Ni mimi. Mimi nitamuozesha ule kiakazi kwamba mimi humuozesha nanake. Angalia, huyu ni nana, lakini kwamba ni mwanamke haozeshi. Kwa hiyo ni lazima watakao kuolewa, na haina tofauti. Hii aya haikuhusisha msichana, haikuhusisha mke mkuu, Haikuhusisha kibinti kitoto, haikuhusisha mama mtu mzima, wote. Mama uwe na nyaka hata zimepita 120, ukitaka kuolewa usijiozeshe mwenyewe. Shati ankihuhunna biidhni ahlihinna, lazima uolewe kupitia idhni ya mawali. Baba ni baba mzazi, si baba wa kambo, baba mzazi. Na baba mzazi sawa alilea ile mimba, sawa hakuilea, sawa alimtizama yule mtoto, sawa hakumtizama, yeye ashukuru yule mtoto, alhamdulillah kuwa aitwa fulani binti Izzuddin. Haitoshi, ni fakhri. Kuna wengine sipende kuuliza watu wengi jana cha nani, wengine hawana mababa, kwa mfanya mtu akainamisha kitwa. Sasa we shukuru alhamdulillah, hata kama babako hakukuangalia, hakukulelea, lakini yeye ndo mwenye idhini. Yale masala ya kuwa yeye hakusimama katika kukulea, hakukusimama katika kukutizama, hakusimama katika kukusomesha, hayo yote ni hisabu imewekwa, itakwenda kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda kuulizwa sababu kwa nini asimtazame mtoto wake. Lakini wakati wataka kuolewa lazima atafutwe mzazi. Mzazi amekataa, ziko ndia sharia zimeweka, hakuna ati haiwezekani kuolewa, hakuna katika hii sharia jambo hilo. Mimi sitaki kumwozesha mwanangu, kadhi ataniuliza kwa sababu gani? Sitaki tu, sikumpenda mume. Kwani akuoa wewe? Kadhi atamuozesha. Kwa hiyo baba, kama baba amefariki, sikizeni vizuri, kama baba amefariki, sio baba uko safari, baba amefariki. Kama baba amefariki, ni ndugu wa kiume wa baba na mama. Kama ndugu wa kiume wa baba na mama hana, ni ndugu wa kiume wa baba, si ami, ami hajaja. Kama ndugu wa kiume wa kwa baba hana, ni mtoto wa ndugu wa kiume wa baba na mama alobalighi. Kama mtoto wa ndugu wa kiume wa baba na mama hako, ni mtoto wa kiume wa ndugu wa kwa baba. Kama mtoto wa ndugu wa kiume wa kwa baba hana, ndugu wa kwa mama weka kando, fanye njiwe kama hukuzaliwa naye, haozeshi. Ndugu wa kwa mama kama mama, ndugu wa kwa mama wa kiume kama mama. Wao lao wasubiri kusherehekea harusi. Tukikosa ndugu wa kiume, mtoto wa ndugu wa kiume kwa baba, tutakuja ami sasa. Ami daraja ya tano, huyo ami wa kwa baba na mama. Hakuna ami wa kwa baba na mama, ami wa kwa baba. Hakuna ami wa kwa baba, tutakuja mtoto wa ami wa baba na mama. Hakuna, ni mtoto wa ami wa kwa baba peke yake. Hapo kiwa hakuna, moja kwa moja tutakwenda zetu kumtafuta kadhi atuozeshe. Yoyote katika hawa nilowaeleza, ikiwa yuko lakini uko safari, hauendi kwa mwingine. Mathalan baba yuko lakini uko safari, hataozesha babu, ataozesha hakim. Kiwa hakupatikana baba, yani baba huko safari hapatikani kwa simu, ataozesha babu. Haozeshi babu, ataozesha kadhi. Babu yuko, uko hai, baba amekufa, ni babu. Babu hayuko, yuko safari, haozeshi ndugu, ataozesha nani? Kadhi. Babu amefariki, ni ndugu kwa baba na mama, yuko wapi? Yuko Saudia, namba yake ya simu hapatikani, haozeshi ndugu kwa baba, ataozesha kadhi, kama tulivyoweza kuelezea. Haya, hii ni nubdha nimependa kuifahamisha. Kwa hiyo ndoa huendelea hali namna hii. Baadaye kwenye ndoa kuna challenges nyingi hutokea. Sharia yetu ya Kiislamu hakuna pingu za maisha, hakuna katika Uislamu pingu za maisha. Sisi wanaume tumewekewa talaka ya khiari. Nimeona mke hataki kukaa na mimi, hanipendi, au mimi siwezi tena kuliendesha lile jambo la ndoa, siwezi kutimiza yale ni yatakayo. Na hayo wanaume wengi huwadhulumu, wanawake wengi wamedhulumiwa katika ndoa. Waume hawawezi kuisimamia ndoa namna itakiwavyo, hawatoi talaka. Na Mwenyezi Mungu alituambia kitambo katika Qurani, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, shika mukioana mushikane kwa wema, yani muishi kwa uzuri. Na kuishi kwa uzuri jamanini ni kuishi kwa kuwa nyinyi mwaishi kama nilivyoelezea, wewe wamstiri yeye na yeye akustiri Wewe. Katika makosa makubwa yanayofanyika ni kutoleana siri za ndoa. Mtu hatoi siri za ndoa ila kutaka ushauri kwa mtu ambaye kwamba waamini aweza kukuelezea, aweza kukupa suluhisho au aweza kukusaidia katika lile tatizo ni namna gani. Na haswa haswa utakuta sisi wanaume pengine umeona mwanamke mwingine ataka kumuoa, mwambie bwana nataka kukuoa, wewe si una mke? Ah, na mke kama sina. Ni makosa sana. Wewe sema tu ninaye mke na kutaka na wewe wataka, haya hutaki, wataka zenge mwingine, wewe keti yao yao. Kisha yeye atarudi kipembeni, ya Rab, tolea na mimi mume wawa na wameshaya kubali ubanane. Sasa ni makosa sana wanaume sisi tuwadhulumu wanawake katika masala hii. Mtu ataka kumuoa mwanamke ampakizie mwanamke wake mambo ambayo hayana, hajui kupika, basi usiulize hapo mambo ya chumbani, haifai, ni haramu, haifai. Sasa sharia imeweka mume, unapojiona wewe huwezi kutimiza majukumu ya ndoa, maana ni hatari sana, ni masulia makubwa, kama tulivyosema Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kwamba tumechukua agreement nzito sana, ili kuna majukumu sisi tumepewa kuyasimamia juu ya wake zetu. Wakati wowote mwanamume ameona kwamba hawezi kuyatimiza majukumu kama hayo, amepewa kitu chaitwa talaka. Amuache tu ule mke, fa imsakum bimarufin au tasrihun, kuachana kwa wema. Na kuachana kwa wema haimaanishi msipigane makonde. Saa ingine afadhali mkatiana ngumi mkisha mkapeana talaka kuliko yale yatokeao ya matango na matusi. Ukamsikia mume namna anavompakazia mke huyo mtalaka wake, ule alikuwa ni mke, ule kadhaa kadhaa, ule hakutulia, ule unaitwa nde, ule una kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Kisha unena, lakini wale maskini wameatana, hata alikuwa hawapigani, tafadhali wangetiana ngumi. Tasrihun biihsan ni kwamba lau kaulizwa, unajua kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yusalu rajulu fima daraba imra'atahu, mume haulizi mbona umempiga mke wako, siulize, zile siri hazifai, hazifai, hazifai. Na wewe saa ingine hutokea mtu akaja kukuuliza, fulani fulani ataka kuniolea ukhti yangu, ule mume ni vipi? Ah, mimi sikuweza kuishi naye. Wajua saa ingine waweza kumuona mtu ukasema ah, ule si binadamu, mmejaribu kuwa rafiki na yeye sikuweza. Kumbe makosa si yeye, makosa ni wewe, huwezi kuwa rafiki na mtu. Wewe ukamtilia mtu ila na ila iko kwako. Ule umuona jambazi ana rafiki yake jambazi kama yeye, wameweza kwenda naye. Sasa saa ingine ni kwamba wewe labda umekataa kuwa jambazi kama yeye. Sasa wewe sema mimi sikuweza kwenda naye, lakini wewe jaribu, ambacho wazungu try your luck, jaribu bahati yako. Asa pengine wewe na yeye damu zitakuwa zalingana, mimi na yeye singizia rohani wangu na wake hawakubaliani. Mstiri mwendani wako. Kuna bwana mmoja alimwata mkewe, babake alipomuuliza, mwanangu imekuwaje? Akasema, baba, sikumzungumza wakati ni mke wangu, vipi nitamzungumza na sasa ni mtalaka? Pale nilikuwa ni mke wangu na haki mimi nizungumze, ana tatizo kadhaa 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 kadhaa, nimeweza kumstiri. Vipi leo ni mwaziri na yeye si mke wangu? Kwa hiyo tasrihun bihsan ni kuachana, chembe cha Waswahili, kuku wasivundike guu, watu wasijue wale wameatana, ni leo ule ameolewa mpaka na mume mwingine. Hii ndio tasrihun bihsan. Sasa haya ni mume huyu amepewa talaka mume. Wewe mke sasa umemwona mume si mume, sio ule mume uliomtarajia kwa yale uliyoyatarajia wewe. Manake kila mmoja, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja ana yale yatakayo. Weza kumuona pengine mimi nimempenda, onesha ule mashallah hodari kuzungumza, onesha simkali, akiingia nyumbani baba kilo simama huketi, kilo keti hulala, kilo lala hungia chini ya mvungu.
Ukaona sio yale, sasa nitafanya nini? Je, niemeze shingo hapo hapo? La. Pataka kustahimili, ruhusa umepewa. Lakini kuna kitu cha mbadala ambacho kwamba nao wanawake wamepewa, na ndio ilikuwa darasa letu tuzungumzie, ni masala ya khulu, talaka khulu. Talaka ya khulu ni mwanamke kuomba talaka mume amuate, kuinunua. Kwa ufupi ni mwanamke kutaka kununua ile talaka. Na pengine wanawake wengi waijua hii hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ayyuma imra'atin talabat min zawjiha talaqun min ghairi ma bihi bas faharamun alayha aljanna. Mwanamke yoyote ambaye kwamba ameomba talaka kwa mumewe, sikizeni vizuri, mwanamke yoyote atakaye kwenda kuomba talaka kwa mumewe min ghairi ma bihi bas, hana sababu yoyote yoyote, yani mmeolewa na huyu mnene, ngoja sasa nikazengee mwembamba. Mmeolewa na mrefu, ngoja nikazengee mfupi. Mmeolewa na mweupe, ngoja nzengee. Mmeolewa na shekhe, ngoja nikazengee. Ewa, baki yao utayaza wewe. Huyu tumwambia Mtume swalla sallam asema lam yajid urfa aljanna, sio hangi peponi. Ingekuwa sahali kama hangi peponi, maanake waweza mtu akakwambia kuna hapa kuna biriani leo nidhamia, ukia huna kadi ukaambiwa huingii ndani, lakini ukikaa nje waweza kusikia harufu ya biriani. Kama una bofulo yako ukatoelea kwa harufu vizuri. Lakini Mtume atuambia lam yajid urfal janna, hata ile harufu ya pepo, pepo hunukia iye, maanake udi wote utiwao husikii wewe. Subhanallah, subhanallah. Nafikiria harufu ya peponi, wale watakao kwenda peponi kwa miaka 500 husikia harufu wao, hawayasikilia harufu. Yeo kuna udi waambia ukiutia hapa alioko Mambrui itausikia. Basi hiyo pepo zaidi ya hapo. Sasa huyu kwa kuwa yeye ameomba talaka hana sababu yoyote, haingii peponi, hapati harufu ya pepo. Sababu basi, na likimpenda sasa moyo umezinda. Na jamanini, wateni niwaambie kweli, afadhali ukae ni maskini huna kula, afadhali ukae waweza kustahimili, ukae huna feni, ukae kiza, ukae huna mai ya kuoga, lakini kukaa na usompenda ni tabu sana, tabu sana. Tusijidanganye, wallahi, wale wanao walazimishwao tu kukaa na wasowapenda waishi maisha ya dharubu. Huone itamu kitanda, huone itamu nguo, huone itamu chakula, huone itamu chakunwa, huone itamu chochote wewe. Hakuna kitu kama kuishi na umpendaye. Kuishi na umpendaye weza kuishi hata yule jabali, na kuketi na usompenda hata ukapewa vila gani. Sasa sharia haikuja ikatubana, emeza hapo hapo. Imekwambia we mwanamke, ukiona sasa wewe waogopa, usienda ukamwendea Mola wako kinyume. Maana hapa watu Waswahili ukosea, unena mume wangu hunaendea kinyume, hamkuendea kinyume hii nini? Ana mwanamke mwingine hakuendea wewe kinyume, amejiendea yeye mwenyewe kinyume. Kwani Mwenyezi Mungu anena hiyo, wala taziru waziratun, kwani mume akifanya makosa yatakupata wewe? Na wewe mke ukifanya makosa atanipata mimi? Ha? Yako ni yako na yangu ni yangu. Ila ikiwa wewe na wewe umeishiriki ukanisababishia yale makosa, au mimi nimeshiriki kukusababishia yale makosa. Kwa hiyo mume hujiendea kinyume yeye mwenyewe na mke hujiendea kinyume ye mwenyewe. Mume hujidhulumu ye mwenyewe na mke hujidhulumu ye mwenyewe kabla kumdhulumu mwingine. Sasa ukaona mimi nsije nikajidhulumu nikamwendea na Mola wangu kinyume. Mume hapa ilipofika basi kila mai yaandame ndia yake. Mume naye ana khiari kwambia, hasawa bana, kiwa hunipendi tena, kiwa hunitaki tena, nenda zako. Mume amekuwa ametumia ungwana, lakini na mume pia aweza kufanya kwambia, kama hunitaki usinikatae mimi tu, Na kile changu nilokupa niregeshea mwenyewe. Hapa ameruhusiwa katika sharia, ingawa mimi nimewahi kuelezea kuna wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia na tabia mbaya, amechoka na mke wake, humtimba sasa, ili mke atake talaka, ili amwambie niregeshea, huyu atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama, kwa sababu na wewe una upangine, una ubikira wake, utamregeshea? Umempotezea maisha siku kadhaa wa kadhaa. Sasa yeye hufanya tili hili na hili ili mwanamke aseme mimi wallahi nimekomeka, niata basi, kama ataka nkuate niatia fanicha, kumbe yeye ameshapanga mingine, mke hata khiari. Wajua hakuna kitu usisikie kama wasawa roho. Licha mwanamke kuata zile fanicha alionazo, na kama alikuwa ana uwezo kumnunulia na nyingine, na hizi mekununulia mbili mbili, yeye ufungua kitanda hichi ulalie, kesho funga hichi ufungua hichi, lakini mimi nipe ruhusa nde zangu, tosha hapa. Sasa sharia haikumkhini mwanamke kumwambia awe mwanamke talaka kwa mwanamume. Kuna talaka moya mwanamke amepewa, nao ni talaka ya kununua, yaitwa talaka khulu. Kwa nini ikaitwa talaka khulu? Kilma cha khulu kimetokamana na annaza, ni kuvua. Manake yule mwanamke yuwajivua yeye katika ndoa, kuona mume hataki kumpa nafasi, yeye ajivue. Na hii ilikuja kwa yule mwanamke aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi mume wangu basi simpendi tena, mimi naogopa kumkosea Mola wangu, simpendi, nikimwona kwenye watu siwezi hata kumwangalia. Maanake watu wote wakitokea mihuradhi niangalie wanaume wengine, nisimwangalie mke wangu. Subhanallah. Na haya yako, na haya yako. Siku moja Juha alioa mke, Juha alioa mke. Ule Juha alikuwa hamuhisi ule mkewe ukeiye, aliozeshwa. Juha akaenda akimwangalia mke, hana hata sifa moja aipendao kwa ule mwanamke. Ule mwanamke akamwambia, mume wangu, mimi nimeshakuwa mkeo na wewe ushakuwa mume wangu, kwa hiyo utanambia wataka nani nimsite na nani simsite. Na haya makosa sharia, hakuna mume ati uruhusu huyu simsite, wameshawekwa katika sharia. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abai buulatihinna, mpaka mwisho wa aya. Wale ndio waloruhusu, hakuna mume hajapewa nafasi, hakuna mwisho wa aya, au wale mume atakao kuwaruhusu, hakuna. Hakuna mume hawezi kukuruhusu kwambia mtokee ustadhi Izudini au ustadhi wangu. Hakuna ustadhi wangu, ustadhi wako msikitini. Sasa ule Juha kama ule mke akamwambia Juha, wataka nimsite nani na nani simsite? Juha akamwangalia akamwambia, mke wangu, watokee wanaume wote ni sita mimi tu. Sasa umeona, sasa mtu pengine ameozeshwa namna hiyo, na wewe umeozeshwa mume, ukiangalia mume, mimi siwezi hata kumuinulia macho kumwangalia, nifanye nini? Iko nafasi. Mume wangu mimi situkii tabia, situkii muamala, lakini hukunivutia. Mimi nataka mume kimwangalia meyaa kochi, we mume ukikuangalia ukuzengea uko wapi? Au mimi nataka mume chembamba, we kikuangalia mume he. Sasa hukuridhia, tumepewa nafasi ambayo ni talaka, yaitwa talaka khulu. Sijui nimebakia na dakika ngapi, nitaka nitoe na nafasi kama kuna suala. Lakini hii ni talaka khulu, ina sharti zake, ina na nguzo zake. Nimebakia na muda gani? Maana yake tutataka tuwape na nafasi kama kuna yatakuwa kwa kuna masala. Kawaida kuna masala yatakuweko, basi tukome hapa. Ukisijokuwa masala ni mingi kisha namati tosha. Kwa hiyo tukome hapa. Inshallah kesho wa darasa tutaendelea darasa, msijali tutamaliza huu mlango. Mimi nitawapa masala kwa mukhtasari, kwa ufupi, chembe cha wazungu ni summarize hii darasa ya leo. Ni muhimu tuithamini ndoa. Na jamanini wanawake mutanisamehe, na mimi pia nina binti, mimi nina ukhti, sawa, mimi nina mama.
Fanya bidii, kama huyaolewa rahisisha kuolewa. Wallahi kuolewa ni faida yako kidini, ni faida yako kisaikolojia. Kuolewa ni faida yako kidini, ni faida yako kisaikolojia. Na poleni, poleni, Mungu amekujalia umekuwa mke mwe peke yako, shukuru. Lakini hakuna kheri kutokuwa si mke. Afadhali kuwa mke wa pili kuliko kutokuwa mke kabisa. Hunu ni kweli, msitaki mushangilie wala mkatae, mateni niwaeleze tu. Afadhali kuwa mke wa pili, yani wewe uwe ni mke wa pili kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali uwe mke wa tatu kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali kuwa mke wa nne kuliko kutokuwa mke kabisa. Wallahi, lao nyinyi ambao kwamba mimi hunena hili neno, poleni, hakuna hasidi ya mwanamke ila hakuna hasidi ya mwanamke ila mwanamke. Leo ingekuwa wanawake wapendana, wangetushika kinguvu. Mume wangu, alhamdulillah, Mungu amenitolea mimi akakutolea wewe, ukaja ukanistiri mimi. Kuna wendani wangu wengi miskini, hakuna wenye kuwastiri. Hela zengea na watatu wastiri. Msibabaike, hii ni message umpekea mke wangu. Ndo nataka anambie mke wangu. Asi stajabu. Mimi si stajabu. Mmoja aliniuliza, ustadhi, lao mke wako akakwambia mimi natamani uwe mke wa pili, utamuhesabu yeye? Nitamhesabu amekuwa mke mwema. Ah, halikupi mushkil, halinipi mushkil. Halitonipa mushkil. Ameona ubiniadamu, akaona yeye amestirika, wendani wake huungulika, wendani wake huangaika, kwani akawapa nao ruhusa. Haya jamanini, kinyang'anyiro hicho muhimu watatu tu na mimi wanne. Naam. Haya. Kwa hiyo jamanini, walioko kwenye ndoa tuithaminini ndoa, na usidhani kwamba wewe umeingia kwenye ndoa hutopata challenges. Hakuna lisokuwa na challenges. Kwenye biashara watu ustahimili, kwenye sijui jambo gani watu ustahimili, ila kwenye ndoa watu hawataki kustahimili. Wewe kama unataka ndoa isokuwa na matatizo, subiri peponi huko. Lakini hapa lazima uvumilie upate thawabu, lazima uvumilie upate thawabu. Utapata hili, utapata hili, utapata. Hakuna mwanamume atio wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ni walimpeleka mbio Mtume mpaka Mtume akamwambia ije, fataalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Lakini Mtume alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ndo huambia wanaume siku zote, jamanini, tumsomeni Mtume katika ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sura alivyokuwa akibabaika, akenda mbio kutaka kuwaridhisha wake zake, mpaka fikiria, akenda akahalalisha halal, akaharamisha halali kwa ajili ya kuwaridhisha nini? Ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, lengo na madhumuni tabtaghi. Wallahi mimi huambia wanaume, Mtume aliharamisha halali. Yeo sisi waume wake zetu tuambia tu usisage. Hatuwezi kuwaridhisha wake zetu kwamba mke wangu ataka hili, usende maskani, hili ni halali. Mtume amesema ni haramu kwangu mimi madamu wake zangu watafurahi. Ya salam. Wallahi twatamani lao wanaume tungekuwa twamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungekuwa wake zetu hutumizia mate saa zote. Na lakini tuko mbali sisi. Kwa hiyo lazima tujue katika ndoa kuna matatizo. Masala mimi kusoma kizungu tena hichi, na huyo ameandika kama daktari. Nasema ikiwa umemuoa, na nitakwenda kunena maneno mengine ambayo sio mimi. Unajua, samahani, si urongo, mimi kizungu na anaweza kukizungumza lakini siwezi kukisoma. Ni tume ha? Ni Wekete kwa nyuma sitoyua nani asomao.
Hii. Aha. Kwa uzuri kuzisoma. Naam. Bismillah. Aha. Haya, soma wakati henda.
Asema talaka ya kusema kwa mdomo hukumu yake ni nini?
Sijui amekusudia hukumu ya talaka. Swala anauliza talaka ya kusema kwa mdomo hukumu yake ni nini? Talaka asili hakuna. Jamani, nini nitakuuliza swala tafadhalini. Kuna mtu huoa bila kupitia mdomo? Mshawahi kusikia ndoa imefungwa bila mdomo? Ambaye ataoa bila mdomo ni mtu mmoja tu ambaye hatumii mdomo katika kuzungumza, bali huyo ndo ataozeshwa, sisi ozeshwa iye. Yoyote aoae kwa kupitia mdomo haikubaliki talaka yake ila kupitia mdomo. Sikizeni kwa makini hapa, sikizeni kwa makini. Sasa mtu kutumia message akakwambia nimekuata, je, umeatika? Hakikisha kwanza ni yeye aliyotuma message. Pili, lengo la kutuma ile message. Talaka ya maandishi siku zote mimi husema ni kinaya, ni fumbo. Siku zote mtu akikwambia fumbo, huwa fumbo yani ni neno ambalo kwamba laweza kumaanisha hili naweza kumaanisha hili. Mtu akakwambia mathalan, bwana, kesho nataka kuonana na wewe ya dhuhuri, wewe utaaga kwenu kwamba mimi kesho nimealikwa chakula? Ataka kuonana na wewe tu, bwana, kesho nataka kuonana na wewe ya dhuhuri, maana yake amekualika chakula. Lakini yawezekana pia kuwa amekualika. Utajuaje kama amekualika chakula? Baada ya kumuuliza, bwana, lengo la kutaka kuonana na mimi ya dhuhuri ni nini? Ah, kuna mazungumzo tu na wewe. Umejua mazungumzo? Ah, kuna chakula. Umejua chakula. Kwa hiyo mtu akikutumia message muulize lengo la hii ni message ni nini? Pengine ataka kukuangalia utareact vipi. Pengine wewe akikutumia message, nishakuacha mke wangu, na wewe utatuma alhamdulillah. Mume, ah, kumbe huyu alikuwa atamani. Sijakuata baba, nilikuwa nakutesti tu. Umeona? Hapa kuna nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, barua yoyote, message yoyote, tusihukumu kwamba ni talaka ila baada ya kutaka uhakika kwa aliyetuma. Akwambie hiyo message hivyo hivyo niloituma ndiyo malengo yake. Sasa ile message imekuwa ni ushahidi wa hili neno alolinena. Neno ni alolinena, sio neno alolisema. Tuko tumefahamu ha? Pili, jamanini, talak, ndoa, si nimewambia pale nyuma Mwenyezi Mungu amesemaje? Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hakuna aoaye akaambiwa muda fulani ikiwa hujaonana na mke wako expiring date hupita. Jamani, ndoa si dawa. Ati mtu hayaonana na mumewe, hawayasiliana na mumewe miaka 6 au miezi 6, huambia kuna ndoa tena hapo? Alikwambia nani? He? Jamani, huu si unga wa sima wala unga wa ngano, ukiuwatawazi muda mrefu hufa kipepo. Keti, sikizeni. Mamake Imam Malik alipoolewa na babake Imam Malik Anas alipomuoa, alitoka kwenda kazi, kama ni biashara, kama alitoka akamwata na mimba. Huyu mke alimpa msemo, alimwambia huyu babake Imam Malik, manake kunena kweli aliozeshwa, lakini akawa hakumpenda ule mke. Mke akamwambia wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, wenda wewe umetukia, lakini Mungu akajalia ndani yake kuna khairi nyingi hujui. Ule mume akatoka akenda safari, siku za kwenda safari, siku hizo za Imam Malik. Imam Malik ni tabi'i, Imam Malik ni tabi'i. Hakuna WhatsApp, hakuna Twitter, hakuna Telegram, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna chochote, hakuna hata simu lile la brrr, hakuna. Akenda akatokomekea huko mpaka siku aliporudi Madina, akiingia msikitini amsikia Imam Malik watoa darasa. Fikiria, Imam Malik amekuwa ni mtu wa kutoa darasa.
Akampenda sana ule kijana, hayui wa nani? Akasema sijui mtoto wa nani huyu, mashallah, Mungu amzidishie, Mungu ambarikie kijana, mashallah, utoa majauhari ya kisawa sawa, utoa madarasa ya kisawa sawa. Basi akimaliza kuswali pale akaketi kusalimiana salimiana na watu, akitoka aiua nyumba yake, akaenda mpaka kwenye ile nyumba akagonga. Alipogonga Imam Malik akakufungua mlango, akamwambia nani wewe? Akamwambia fulani huko, akamtaia mamake, akamwambia umemjuaje wewe? Akamwambia nenda akamwambie wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huko mlangoni. Imam Malik akarudi akamwambia, ma kuna mwanamume hapo, lakini amenambia, nimemuuliza, ameniuliza fulani huko, mmeshangaa kukuuliza wewe, mimi sijawahi kuona mwanamume kuya hapa nyumbani. Nikimuuliza mwambie nani, amenitajia hii aya. Akamwambia mbabako hoyo. Subhanallah. Hii yeo ndoa mashallah, hizi ndoa za digital hizi. Utasikia mume tena wengi hukuuliza, ustadh, mume wangu sasa hatuwasiliani miezi 6, ndoa iko tena hapo? Iko tena. Msiasiliane miaka 20. Sikiza, mume wako hasiliani na wewe siku 2, fanya moja katika mawili, mpigie simu kuna nini, au nenda kwa kadhi, huyu leo mpili hajanilisha, mimi nataka kula, ima anilishe ima aniate. Bas, short and clear. Siku 2, sikwambii mwezi. Kadhi akwambia salala, we siku 2 tustamili, lisha wewe, si ni haki yako.
Swali lingine
Naam. Haya,
asema, ikiwa umenunua talaka, huyu mume aliyekuacha afaa kurejea?
talaka khului, talaka ya kununua ni talaka bain, itakapopatikana zile sharia. Yani mimi mathalan, wewe umwambie mume wako, mume wangu ni hata, mume akwambia ukitaka nikuata niregeshea mahari, ukamwambia nimekuregeshea fanicha zako zote tu kwa mwenyewe, ukamregeshea mume. Ile talaka khului huwa ni talaka bain, lakini ni bainuna sughra. Nini maana talaka bain? Maana yake hafai kukuregelea, lakini afaa kukuoa upya hata kama bado hujamaliza ida. Vile akikuregeshea tu ukamwambia, akikwambia nimekubali kukupa, mathalan naweza kukwambia mume, ukinipa shilingi 1000 ndio talaka yako. Mke akamwambia nimekupa, akikupa tu talaka imepita. Ikipita ile talaka huwa wewe na yeye khalas, ni talaka bain, yani maana hawezi kukuregelea. Sasa mke wangu bwana salawe, kuna neno, lazima akuoe kwa idhini mpya, mahari mapya na ndoa tena mpya. Tuko naam.
Asema ikiwa nimenunua talaka, je, ule mume afaa kunipa mahari yangu? Ikiwa nilinunua talaka kisha nataka yule mume anirejee, je, yafaa ule mume kunilipa mahari yangu?
Talaka ukiwa umenunua talaka, na maana mume hafai kukuregelea. Wajua kukuregelea ni talaka ikitoka kwa mume bila mke kuinunua. Talaka yoyote itakayokutoka kwa kupitia malipo kutoka kwa mke, ukimwambia akulipe na kile chenye kulipa ikawa kitamnufaisha mume. Mathalan mume alikuwa akudai wewe, mume wamrai mume wako, samani napiga mfano, si wewe usomao maswala ukaniambia ustadhi, mbona napiga mimi tu mfalizi? Haa, napiga mfano mtu mume amekopesha kwa mke, mke amdai mume 100,000, wakaanza kukosana, mke umwambia mume, bwana niregeshea mwenyewe laki yangu moya. Mume amwambia sina, basi mimi niate. Mume akamwambia ukitaka nikuate nisamehe ile 100,000. Mke akamwambia nimekusamehe, talaka imepita. Sasa mume akimtaka tena mke ni lazima, amekwambia ndoa mpya, idhini mpya, mahari. Pengine siku ile ulimwoa kwa 30,000, sasa kwambia nataka 300,000. Wewe ulipokuwa mwanamali 30, sasa nimepata ujuzi mwingi. Pale alikuwa sisi hata kupika chai. Jingine.
Sema ni ipi hukumu ya mwanamke aliyeolewa na mume mshia?
Naam. Swala muhimu. Jamanini, swala muhimu. Hukumu ya mwanamke, yani hukumu ya kumkubali mwanamume mwenye itikadi ya Kishia. Rateni mimi niambie uwazi. Mimi siwezi kukwambia Shia ni kafiri 100%, siwezi. Ila akisema Shia yoyote atakaye kuitakidi kwa Sayyidina Abubakar ni kafiri, yeye ndo kafiri.
Shia yoyote atakaitakidi Sayyidatuna Aisha ni kafiri, huyo ni kafiri. Shia yoyote atakayekuitakidi Nana Hafsa ni kafiri, huyo ni kafiri. Shia yoyote atakayekuitakidi Sayyidina Umar ni kafiri, huyo ni kafiri. Tumefahamu hili mwanzo, tulifahamu vizuri. Huyo ni kafiri wazi wazi. Yo Shia yoyote atakayekumkufurisha Sayyidina Bakar, na sisi twasema Shia kama huyo ni kafiri. Lakini tatizo kubwa liliyoko, mashia huwawezi kuwajua kwa mazungumzo. Mashia utawajua kupitia zitabuni. Hawawezi kujidhihirisha huku kwetu yaliyoko kwenye vitabu kwa sababu tutawakataa. Lakini vitabu vao vasema ni kwamba mmoja katika nguzo za imani yao ni kuwakubali wale maimamu ithna ashara, wakubali kama unavyomkubali antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri khairihi wa sharrihi min Allahi, na mpaka bado haiyakamilika kwao katika mu'takadati zao na uamini wale maimamu ithna ashara kwamba ni maasumi. Sisi kwetu hakuna maasumi ila ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote awe ni Saidina Ali, awe ni Saidina Al-Hasan, awe ni Saidina Al-Husaini, twawaweka yula kitu, twawatakasa kisawa sawa, twawatukuza kwamba ni ahlul bait, ni wameambiwa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahlal bait wa yutahhirakum. Lakini hatusemi kwamba hawawezi kufanya makosa kabisa, wala hatukubali kwamba Sayyidina Al-Husaini peke yake ndio ameuliwa kwa dhulma. Manake hawa hututeza sisi shere, watu waketizee huandama tu, hawataki kujua ukweli. Sayyidina Al-Husain alioa Mpashia Muirani, Mairani mashemeji zake. Sayyidina Ali aliuawa na Mtume akabashiria kwamba namna atakavyokuuliwa Sayyidina Ali na atakayekumuua Sayyidina Ali ndio muovu katika umma hunu. Hatuoni siku ya kusikitikiwa Sayyidina Ali. Sayyidina Al-Hasan alitiliwa sumu na mkewe, hatuoni kuliliwa Hasani. Huwaye Huseni tu yeo pweke au ndo mwana halali wa kisawa sawa? Huseni ni thaura ilianda Irani ile, kwa sababu Wairani ni mashemeji zako. Sisi huku yatuhusu nini? Huseni hakuwa kwetu, alioa Wairani, watieni wao wenyewe, hakuwa kwenu. Kama ni kweli tumsikitikieni Sayyidina Ali. Sayyidina Umari aliuawa, Sayyidina Uthmani aliuawa, alioa watoto wa mtume wawili, haitoshi? Kwa hiyo hawa mashia jamanini, dhahir huidhihirisha kwa ngozi ya chui, lakini ngozi ya kondoo, ndani wamevaa ngozi ya chui. Kila ukiwa utaweza kuwa usiolewe na wao ni bora. Mimi sijasema mashia ni makafiri, ila nimesema anayefanya tabia fulani hoyo moyo kwa moyo kafiri. Time imekwisha, tuomba dua. Haya, na mimi pia naomba dua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie hawa walioyafanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awatakabalie na awabarikie yoyote yule aliyotoa fikra na anayesaidia katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa kheri yake. Na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kupenda dini. Kila mahala pa ambapo hapapenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe napo. Na kila mahala hapapendi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe napo. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu akidhie madeni yake. Ambaye hayapata mume, Mungu ampe mume wenye khairi. Wenye waume Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wenye khairi. Wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niwaombe nitoke mimi mwando, manake mkitoka nyinyi sitotoka hapa mpaka Isha.